Haya, asante sana. Na former MP Mama Reginalda Wanyonyi kutoka Bungoma, naomba nimrecognize, na Dr. Masafu ambaye ni balozi wetu kule Kongo. Nataka kusema asante sana. Naomba niseme neno moja tu na nimuombe His Excellency anikubalie. Your Excellency, with your permission, nimepewa dakika 10 peke yake kwa wale ambao nitaita representative ya sauti ya watu ya Mulembe Nation. Hao watu wote, Your Excellency, wako na watu yao, na naomba wakuje waseme neno moja. Na tuanze na sharpshooter, Your Excellency, kijana wetu shupavu Mheshimiwa Caleb Amisi kutoka Trans Nzoia. Kwa niaba ya watu wote wa Trans Nzoia, naomba Mheshimiwa Amisi aweze kusema neno moja.
Nimekuwekea kwa hii. Haya, vijana power! Vijana oye! Vijana tibim! Vijana oye! Vijana ria! Asante sana. Mimi naitwa Caleb Amisi, mbunge wa Saboti, kijana wenyu. Leo naona mko na furaha kuona baba. Wapi tuonyeshe shangwe na nderemo za baba Raila? Wapi wanasema baba the fifth? Tuwaone kwa mkono, baba the fifth, baba the fifth, baba the fifth, baba the fifth. Asante sana. Leo nitakuwa na machache. Niko hapa na timu imetoka Trans Nzoia. Baba, Trans Nzoia tulikuwa na wewe na ukaona umati ambayo ilikuwa Trans Nzoia Kitale. Na wakati ulikuwa Kitale baba, tulikupea ufunguo rasmi ya kuingia Western. Saa hii tumeonyesha mwelekeo. The whole country is watching and the Western people have decided to support Baba Raila Amolo Odinga. Wangapi wanakubaliana na mimi? Wale ambao wamefika hapa stadium ni wale ambao wanaingia serikali next year. Wale ambao wako hapa ni wale wamejiunga na opposition ile inatoka kule Sugoi. Mnasema Western iende opposition ama iende serikali? Tuongee kwa sauti wa Kenya wasikie. Watu wa Mulembe Nation, mnataka kuingia serikali ama munaenda opposition? Serikali ama opposition? Serikali ama opposition? Hii ndio inaitwa Bukhungu Declaration, that we are here to declare from now Mulembe Nation will work with Raila Amolo Odinga as you go to State House. Na wakati tulikuwa tunasema baba ndio anatosha, wengi walisema bado hajaamua. Wakati tulikuwa Kasarani, baba aliamua na akasema he has declared the president of Kenya. Now wale ambao wamekuwa wakiharibu mkoa wetu wa Magharibi, tunawaambia tumeanza safari na kiboko yao iko mahali, tutawanyorosha. We don't want watu wapoteze watu wa mkoa wa Magharibi. Saa hii tunataka tuwaombee na tuwaeleze, kama wewe ni kijana, pia mimi ni kijana. Kama uko na makende mbili, mimi niko na tatu. Nataka tuanze kunyoroshana, na ule ataingia katikati yetu, tukipeleka baba State House atanyoroshwa. Hakuna kubombelezana. Sawa sawa, tuwanyoroshe, tuwanyoroshe. Na leo tukiwa hapa stadium, huyu kijana ambaye ako hapa anaitwa Malala. Huyu baba sio rika yako bwana. This is not the person to joke with.
Malala, mimi ndio rika yako, sio baba. Kuja unishinde ndio uende kwa baba. Kuanzia leo Malala, usiongee juu ya baba Raila Amolo Odinga, na ukijaribu tutakunyorosha. This country need a revolution. We need a rejuvenation and we need an economic renaissance. The only person with the charisma, with the power, with the energy to change the country is Baba Raila Amolo Odinga. And that's why we are behind him. Asanteni, Mungu awabariki.